Sawa tu. Kwanza nimefurahi sana. Mimi ni member of parliament ya Kisumu Central Square. Nimekuja hapa mara mbili tatu, lakini huwa sipati kama mnaendelea. Nafikiri masaa yangu inakuanga sio sawiwa na hii yenyu ya hapa, lakini leo nimekuja nikapata kama mnaendelea na nimefurahi sana. Jambo la muhimu ambaye kimenileta hapa, nimepata kama mna agenda ingine, lakini yangu ilikuwa tofauti kidogo. Jana nilisikia kama former president Uhuru Kenyatta alitamka maneno zingine ambaye ningependelea sana kama naweza sema jambo moja mbili tatu. Mmenikubalia? Mmenikubalia? Kama kuna mtu
Hawa Kisii wanakanga aje hawa?
ambaye alisaliti wa Kenya wa kwanza ni former president Uhuru Kenyatta. Alikuwa rais, alikuwa anatembea na baba. Hiyo wakati yote miaka 5 akiwa na baba, tulijua kwamba Raila alikuwa anaenda kuwa rais 2022. Na yeye kama rais alikuwa na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba uchaguzi ilifanywa na haki. Na alituambia hatachukua hiyo sword ape mtu ambaye alikuwa anamuita mwizi. Tulishtuka dakika ya mwisho tukiona kama yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kusema anafuata nini? Anafuata sheria. Sasa jana tuliposikia akiongea, mpaka tuliona akisema mambo ya broad based government yeye haisupport. Vile yeye alifuata sheria akipea Mheshimiwa Ruto hiyo sword, ndio vile sisi pia tulifuata sheria. Ruto akishakula Biblia, yeye ndio nini? Yeye ndio president.
Yes.
Hakuna kitu yoyote tunaweza fanya sisi. Ilikuwa ni nyinyi mtetee Raila akuwe rais, sio Raila ajitetee akuwe rais. Ni nyinyi ndio mlikuwa na hiyo jukumu ya kuhakikisha yeye ndio president. Lakini kama mliwachilia mkapea Ruto akakuwa president, sisi hiyo sheria mlifuata, ndio sisi pia tunafanya nini? Tunafuata. That is what is going on. So do not blame Raila for being part of the broad-based government.
Correct.
We cannot come out to insist for Raila to become president.
Yes.
It was upon you to make sure that Raila was the president. Mimi nauliza, kama wewe umelika mgeni na uko na kuku, mgeni anakuja kufuata kuku achinjiwe, ama wewe ndio unachinja hiyo kuku unampakulia? Si wewe ndio unafanya hivyo?
Yes.
Sasa kama yeye alikuwa amefanya hivyo, Raila angekuwa rais sasa hivi. Na tunataka tumwambie tunajua the game.
Uhuru ni mtu.
The game that he's playing is not new.
Uhuru ni msaliti.
The same thing Jomo Kenyatta did with Moi is the same thing he did with Ruto. Aliwacha Ruto pale, ndio siku moja Ruto akitoka, mtoto wake akwae nini? Rais. And that is what Moi did with Uhuru Kenyatta. So we know the game that is there. Politics ya Kenya inafaa kubadilika, na ile siku itabadilika ni ile wakati Wakenya wataamka na wakuwa na independent decision wakati wa uchaguzi. Tusikae chini ati watu wengine wanakaa pahali kutuambia ni nani anakuwa rais hapa Kenya. Ningekuwa na mambo mengi sana ya kusema, lakini kwa sababu ya muda na pia siku yangu ya kwanza kuja hapa, ningeomba niachie hapo. Asanteni sana.
Kuja kesho mapema saa 1.
Uko sawa?